Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile ratiba kamili ya michezo ambayo itakwenda kuchezwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndani ya mwezi Agosti mwaka 2026, ambapo ikumbukwe Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inarejea rasmi, ambapo klabu ya soka Yanga ndiyo mabingwa watetezi ambao kwa upande mwingine wamedhamiria kufanya mambo makubwa kuelekea katika mechi hizi za Ligi Kuu ya NBC. Bila kusahau klabu ya soka ya Yanga wanahitaji kutetea ubingwa wao wa kombe la Ngao ya Jamii mara baada ya kutoa msimu uliopita kwa mwaka 2025. Sasa ni mwaka 2026 27 ambapo mambo yamebadilika, ambapo kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club wameweza kuboresha kikosi chao kwa kuweza kusajili wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji wenye thamani kubwa barani Afrika. Pasipo kupoteza wakati, kama wewe ni mshabiki wa klabu ya soka ya Yanga, unaamini klabu ya soka Yanga itakwenda kufanya vizuri kuelekea katika mashindano ambayo moja kwa moja watakwenda kuyashiriki msimu huu? Like video yetu, alafu tuambie kwenye comment section, je, wewe ni mshabiki unaishabikia klabu ya soka Yanga ukiwa maeneo gani? Fahamu klabu ya soka Yanga Sports Club msimu mechi ya kwanza ambayo wanatarajia kuicheza mbele ya macho za watu, yani mbele in front of majority, ni mechi ambayo watakwenda kuicheza ya fainali ya kombe la Yanga Day, ambapo mechi hii huaga ni tamasha ambalo kwa upande mwingine Yanga Africans wanaliandaa kwa ajili ya kuweza kuwatambulisha wachezaji wao wapya, jezi zao mpya, bila kusahau kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga Sports Club watakwenda kutambulisha kocha wao mpya kwa mara ya kwanza, mfumo ambao atakwenda kuutumia Mankioba. Sasa mechi hii kwa mujibu wa taarifa itakwenda kuchezwa tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Na mara baada ya mchezo huo klabu ya soka Yanga Sports Club watarejea sasa rasmi katika mashindano, ambapo tarehe 12 siku ya Jumatano klabu ya soka ya Yanga watarajia kucheza mechi yao ya fainali ya kombe la Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao wa jadi. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa ratiba, mchezo huu umepangwa kuchezwa visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan majira ya saa 2:30 usiku hiyo tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Na baada ya mchezo huo, Ligi Kuu ya NBC itakuwa imefunguliwa rasmi na rasmi. Mechi tano za kwanza la klabu ya soka Yanga ni kama ifuatavyo. Mechi ya mzunguko wa kwanza ya klabu ya soka Yanga inatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Majaliwa uliopo mkoani Lindi, ambapo tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2026 klabu ya soka ya Yanga watakuwa wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza Ligi Kuu ya NBC. Na mara baada ya mchezo huo klabu ya soka Yanga watarejea jijini Dar es Salaam, ambapo tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2026 klabu ya soka Yanga katika uwanja wa Uhuru ambao kwa sasa ndio uwanja wao wa nyumbani watakuwa wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga. Na mara baada ya mchezo huo, mchezo wa mzunguko wa tatu utachezwa tarehe 24 ambapo Yanga watakuwa nyumbani katika uwanja wa Uhuru wakicheza dhidi ya JKT Tanzania kutokea jijini Dar es Salaam. Na mchezo wa mzunguko wa nne wa Ligi Kuu ya NBC kwa upande wa klabu ya soka Yanga utachezwa Agosti 28 ambapo klabu ya soka ya Yanga watakuwa nyumbani katika uwanja wa Uhuru wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo michezo rasmi mitano ya klabu ya soka Yanga ndani ya mwezi Agosti, mwezi wa 8 dhidi ya Simba tarehe 12, dhidi ya Namungo tarehe 15 ikiwa ni mechi ya Ligi Kuu ya NBC mzunguko wa kwanza, Mechi ya mzunguko wa pili dhidi ya Coastal, mzunguko wa tatu dhidi ya JKT, dhidi ya Pamba Jiji ukiwa ni mzunguko wa nne. Lakini Simba wao watacheza mechi yao na Yanga ikiwa ni mchezo wa kombe la fainali ya Ngao ya Jamii kwa ajili ya kuzindua Ligi Kuu ya NBC.